Tumebahatika kuwa naye Daktari Ruth Laiboni Masha ambaye ni afisa mkuu mtendaji shirika linalofahamika mabaraza linalofahamika kwa Kiingereza kama National Syndemic Diseases Control Council. Karibu sana katika studio zetu. Vile vile tunaye katikati yetu dada yetu Laura Thuo ambaye ni mwakilishi wa vijana. Karibu sana katika studio zetu. Na vile vile tunaye Daktari Samuel Kinyanjui ambaye ni mkurugenzi wa kitaifa shirika linalofahamika kama AHF Kenya. Atatueleza mengi zaidi. Lakini siku ya leo muhimu ni siku ambayo maadhimisho yake kidogo pengine nafikiri wengi hawajayafahamu kwa undani zaidi. Tumeamua kutumia kwa kukosa lugha ambazo pengine hatutaki kuzikanganye watu kidogo. Tunasema kwamba maadhimisho ya siku ya mipira ya kinga. Sasa mimi nimeongezea kinga wakati wa kujamiana, lakini wengi wanafahamu kama mipira ya kondomu. Nafikiri tuanze na wewe daktari, kwa nini siku hii ni muhimu, na pia vile vile pengine uzungumzie pia changamoto ambazo mnakumbana nazo wakati mnatoa hamasisho kuhusiana na umuhimu wa watu kujikinga haswa wakati wa kujamiana. Tuanze na wewe daktari.
Asante sana. Hapo kesho kabla ya Valentine Day tutakuwa tunasherehekea International Condoms Day. Na hii siku ilitengwa mwaka wa 2009. Na kwa sababu yake ilikuwa ya kwamba condom imebaki ile tool peke yake kwa duniani. Tunaweza sema inaweza fanya maneno tatu. Moja, inakinga mimba. Ile mimba hutaki, unataka kufanya mapenzi lakini hutaki mimba. Ya pili, inakinga magonjwa ya zinaa. Na hii tunaongea magonjwa ya zinaa, tunasema magonjwa kama gonorrhea, syphilis ama ile tunaita kaswende, kisonono, na magonjwa mengi sana. Kuna magonjwa mengi sana ya zinaa ile inasababisha sio mwili wako peke yako, kama ni mama hata akikuwa na mtoto kama syphilis ama gonorrhea inasababisha madhara kwa huyo mtoto. Na ya tatu ni HIV. Na wengi tunajua kwamba HIV imekuwa na sisi kwa sasa tuko na watu karibu 1.3 almost 4 million people wale wanaishi na HIV Kenya, na kwa hawa watu lazima wakae kwa dawa kwa maisha yao yote. Kwa hivyo hiyo mpira tu inazuia mambo mengi. Na kwa nini hii siku basi? Hiyo mpira ya condom ni mpira imekuwa kwa ulimwengu miaka mingi sana. In fact, ukiangalia historia ya condom ilianza wakati wa ile tunasema Greek time. Wakati kulikuwa na king anaitwa Minos. Ilikuwa inaaminiwa huyo king alikuwa na ugonjwa fulani. Akilala na wale wasichana pale kwa hiyo time yao 1300 BC alikuwa na wanakufa. Nasemekana wanalala nao wanakufa na ugonjwa fulani. Na wakajaribu kuzuia huyu bibi yake asife na ile ugonjwa. Wakafikiria tunaweza tafuta mpira. So kwa hivyo historia ya condom ni mrefu sana. Kutoka hapo ndio ikaenda ikiendelea mpaka leo tunasema tunatumia condom ya mpira inaitwa latex. Je, shida haswa ni nini Kenya?
Nilikuwa nataka tufike hapo, lakini nifululize na swali hili kwamba ni mpira ambao una umuhimu ulimwengu mzima, watu wanaofahamu na kadhalika. Tueleze katika hamasisho mnayotoa, ni kipi ambacho mnakumbana nacho? Na najua kwamba hamtumii tu siku kama ya kesho kutoa hamasisho. Najua katika mikakati ya serikali na idara kama hii mnakuwa na mikakati ya mara kwa mara kuhimiza matumizi ya mipira hii. Changamoto gani ambazo mnakumbana nazo moja kwa moja kwa wake tofauti na kwa waume tofauti?
Changamoto la kwanza ni tukiangalia idadi. Tukiuliza swali kama mwanaume, kwa hii mwaka umepita umekuwa na wapenzi wangapi kwa mwaka, unasikia average ni kama 7.4. Unaangalia kwa mama pia, ukifanya ile tunaita demographic survey, unasikia mama anasema mimi nilikuwa na wapenzi kama 2.1 average. So kuna ule ako na moja tu, but kwa wanaume unapata average 7.4. So kwa saizi ile shida iko kubwa ni ya kwamba ukiangalia sasa utumizi wa condom,
Je, na katika kuuliza huwa mnafikia kuuliza kwamba je, wakati unakuwa na mahusiano na watu wawili watatu, umetumia mipira, umetumia kinga ama hukutumia kinga? Mnapata jibu gani?
tunauliza hilo swali, tunauliza hilo swali. Tukiuliza wale wamekuwa na last sexual intercourse, tunauliza wamama kama mwaka ule wa 2022 ndio ile data tuko nayo ya mwisho, unapata 45% wale wanaume, asilimia 45% wanasema nilitumia condom. Ukienda kwa wamama about 24% peke yao ndio wanasema kwa hiyo ngono ile ilikuwa the last one wanaweza kumbuka ndio walitumia condom. Kwa hivyo inasema nini? Inasema ya kwamba Tunasema kuna watu wanafanya ngono na watu wanafanya mapenzi na watu, si mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, lakini ukiangalia idadi ile inatumia condom ni kidogo. Tunahesabu ya kwamba kama shirika ya kwa mwaka tunahitaji kufikisha 40 condoms per man per year. But ukiangalia average size ile inatumika ni about 14.6 per man per year. Na hiyo ni average. Kuna ule anatumia mingi, anafaa atumie mingi, kuna ule anatumia kidogo kulingana na umri. So 14.6, na ukilinganisha na ile ulimwengu tunasema inafaa kuwa kiwango ya kutumia condom on average ya 40, unaona hiyo ni tuko mbali kidogo. Changamoto lingine ni hizo condom. Wacha niseme ya kwamba wakati condom zilianza haswa kusemekana kwa vijiji, kwa jamii, ilikuwa wakati HIV iliingia sana, lakini condom imekuwa hapa wakati wa family planning. Na kwa sababu ya hiyo tukapata ile kitu tunaita stigma. Si wazazi, si watoto, kila mtu tuko na hiyo stigma ya condom. Na ukiangalia market yetu ya Kenya, ile tunaita total market, watu wengi sana wanaongejea zile condom tunaita public free to use condoms, na hizo condoms zinafaa kununuliwa na serikali. Alafu ukiangalia wakati hizo condom haziko, utasikia watu wengi wakilalamika, wanasema hakuna condom, lakini tuko na pia condom ziko kwa private sector. So saizi tunasema ya kwamba what is the total market share, na ndio tunataka kuongea juu yake leo. Asante sana.
Nitakuja kwako daktari unifafanulie zaidi wakati mnapohoji watu waume kwa wake na wanaoeleza kwamba vile ulivyosema kwamba idadi ya wanaotumia mipira hii ya kinga ni chache mno, sababu gani wanazozitoa? Ikumbukwe pia kwa sababu ya mfumko wa bei, saa nyingine inakuwa vigumu hasa kwa watu wa mapato ya chini. Utakuta mtu anatoa kijisababu kwamba hawezi kununua, kwa hivyo anakwenda kujamiana na mwenzake bila kutumia kinga. Daktari, nije kwako wewe utueleze kuhusiana na asasi ambayo unawakilisha na pia iwapo unafahamu kuhusiana na athari tulipofikia kama idadi ya taifa, wale ambao wanaathirika na magonjwa kama alivyosema Daktari Ruth, magonjwa ya zinaa na kadhalika, kama idadi hizo na takwimu hizo mnakuwa ni zenye kuzichambua na kama zinawatia hofu.
Asante sana Nimrod kwa nafasi hii. Siku hii ni muhimu ambayo dada yangu amesema kuihusu kuhusu utumizi wa mipira ya kondom kwa kukinga magonjwa ya zinaa, ugonjwa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi na pia mimba ambazo hazikupangwa. Takwimu zenyewe vizuri sana, nafikiria takwimu nitamwachia dada Ruth, Daktari Ruth Masha kuzieleza, lakini mambo ambayo tunayaona kwenye kliniki ambazo tunafanya pamoja na serikali, tuko na kliniki zaidi ya 80 ambazo tunafanya kwa pamoja tukisaidiana na county government. Kliniki tatu ambazo ni za shirika la AHF binafsi. Lakini takwimu ambazo tunaendelea kuona ni kwamba magonjwa ya zinaa yanaendelea kuongezeka. Tulianzisha kliniki pale Mathare ambayo tunafanya free testing na matibabu na pale Parklands, na tumeona vijana wengi sana wakija na magonjwa ya zinaa. Na unajua unapoona magonjwa ya zinaa ni kama ishara tu ya kwanza ya kukwambia maambukizi ya ukimwi yapo njiani yanafuata. Tunaona vijana sana wanaogopa kushika mimba kuliko hata kuambukizwa magonjwa ya zinaa ama hata ukimwi.
Najua ni swali la kizushi, lakini je, inatokea kwamba wale wanaokuja kuangaliwa, kupimwa na kufanyiwa ukaguzi wanakuja na wale wapenzi waliojamiana nao ama wanakuja peke yao?
Wakati mwingi wanakuja peke yao. Na najua kwamba nilipokuwa chuoni miaka maybe kama 50, miaka kama 20 na kitu iliyoisha, ilikuwa ni kwamba hauwezi tibiwa ugonjwa wa zinaa bila kukuja na mwenzako. Ikakuwa sasa ukifanya namna hiyo watu wanakimbia vijijini, hawawezi kuja kwa sababu yule pengine hata hamfahamu, walikutana tu kwenye mahali pa burudisho na yakafanyika yaliyofanyika. Sasa hata hamfahamu, hana jinsi ya kumleta, na kwa hivyo unamwacha au kuendelea kueneza ugonjwa. Tena ikumbuke kwamba kuna magonjwa ya zinaa ambayo kama mmoja unaitwa Trichomonas vaginalis. Ukipata mwanamume hana madhara, anakuwa ni mtu wa kueneza tu, hata hatambui kwamba ako nao,
Kwa hivyo yeye hana athari yoyote kwake yeye binafsi.
hajui. Kama ni gonoria sana sana kwa akina mama hawajui, lakini kwa wanaume inakuwa ni hivyo. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri.
Tunawatibu na kuwaomba walete wenzao, na wakati mwingine inabidi hata umpe dawa extra ampelekee mwenzake. Wakati mwingine inabidi tufanye namna hiyo. Lakini jambo lingine ambalo tunafanya ni kwamba wote ambao wako na ugonjwa wa zinaa huwa pia tunawapa nafasi ya kujua hali yao ya HIV. Na ambao wako na HIV tunawaomba kama wanaweza kuwa na contact ya wenzao, si lazima wao wawaambie, watupe hiyo kazi na watupe hiyo nafasi, sisi tutawapigia simu na kutumia jinsi zetu kuwaleta kupata matibabu.
Changamoto kwa vijana wengi, na nashukuru pengine Laura atakuja kuchangia baada ya wewe daktari, ni kwamba utakuta katika ugonjwa kwa mfano kama ugonjwa wa HIV utakuta maambukizi yake yanakuja kujulikana baadaye, si moja kwa moja. Inaweza kuchukua, nafikiri kama sijakosea, madaktari mtaniarifu, aidha wiki 3, miezi 3 na kadhalika, wakaanza kuona dalili. Huo ni muda mrefu ambao mtu pengine ameendelea kusambaza ule ugonjwa kiasi kwamba hata hataweza kutambua nani aliyemwambukiza wa kwanza. Sasa hiyo ni changamoto moja. Ikiwa ni vituo vya kwenda kutoa matibabu, ataanza vipi mtu kama yule, iwe ni mwanadada iwe ni mvulana, kuweza kutambua wale alioshiriki matendo ya ngono nao na kupata maambukizi yale? Itakuwa namna gani? Na je, ni changamoto ambayo mnaishuhudia ama namna gani?
Asante sana Nimrod. Na niseme kwamba nimekuja studio siku nyingi, lakini hili ni swali nzuri kweli.
Asante.
Na ni nzuri kwa sababu ni jambo ambalo tunalifanya sasa kwa ni one of the key principles kutoka kwa ministry, inaitwa index testing. Na tunamuuliza muhusika atupe jina na namba za simu za wale amefanya ngono na wamekuwa wapenzi wake kwa muda wa hata mwaka mzima. Wale atakaokumbuka asiwe na hofu, sisi tutawapigia simu, tutajua jinsi ya kuwauliza kuja kupimwa pale kwetu ama hospitali nyingine yoyote, ili waweze kupata kujua hali yao ya HIV na magonjwa haya ya zinaa. Na kila mahali watakapokwenda kupimwa na matibabu pia ni bure. Watambue kwamba wakati huu Nimrod, ukiondoka sasa uende kwenye kituo chochote cha afya useme ningependa kujua hali yangu ya HIV, haitawezekana kwa sababu utaulizwa maswali zaidi ya 10, maswali magumu. Kwa nini ungependa kujua? Umefanya mapenzi, mpira ukapasuka, una mwenzako ambaye unamshuku ako na HIV, na ukisema no, no, no kwa haya maswali, la, la kwa haya maswali, hautapimwa kwa sababu zile test kits ni chache. Na kwa hivyo kulingana na vile tumepewa tumeongozwa, tunazitumia kwa uchache, tunaziacha sana, we preserve them, tunaziacha kutumia kwa ajili ya wamama wajawazito, watu ambao wamebakwa na watu wengine ambao kama wale wanafanya kazi ya sex work. Kwa hivyo watu wengine wote inakuwa ni vigumu kupimwa.
Vigumu. Asante daktari. Yes. Daktari Ruth, naja kwako, lakini wacha tusikize sauti ya Laura Thuo. Laura, kwa nini vijana wengi hawataki kutumia? Na napozungumzia vijana nazungumzia wavulana na wasichana kwa pamoja. Hawapendi kutumia kinga haswa wakati wa kufanya tendo la ngono. Najua unajumuika pamoja na kina dada wenzako, kuna marafiki na kadhalika. Tupe mtazamo wa vijana.
Okay, kwa moja unapata kuwa wanawake sana sana, unapata wanawake hawana ile sauti kwenye uhusiano, mahusiano, hawana ile sauti kusema kuwa tutumie hii condom. Unapata kuwa wanakosa kutumia, hiyo ni moja. Jambo la pili ni mitindo. Saa zingine unapata kwenye mtaa kondomu zina unyanyapaa mwingi. Unapata kuwa ukipatikana na kondomu inakuwa ni kama unafanyishwa, inakuwa ni kama jambo kubwa au jambo gumu. Unapata sasa
Mimi nataka kupinga swala hilo kwa sababu kama mwanamume una ujasiri wa kumtongoza msichana, kwa nini ukose ujasiri wa kwenda dukani ukifahamu kwamba kile kitu unakwenda kununua kinakusaidia wewe pamoja na ule mpenziwe?
ndio.
Hapo ndio nafikiri mimi nakinzana na mtazamo wa vijana. Daktari najua anatingisa kichwa, atatueleza baadaye, lakini endelea.
Yeah, unapata hilo ndio changamoto kwa ground tuseme. Alafu pia yes, kuna hiyo ujasiri ya unaweza kutongoza mwanamke, lakini kutumia condom inakuwa ni kama babe huni trust. Kuna hiyo notion ya babe kwani huni trust. Unaona? So unapata hiyo condom itawekwa chini juu ya Just on that basis of babe, trust me. Na unapata kuwa pengine unapata mwanaume ana wasichana wengi ama ana wanawake wengi na hatumii.
Je, kuna wale wamekwambia kwamba ziko na gharama ya juu? Weka kando lile wazo ambalo Daktari Ruth alizungumzia kwamba kunazo mipira ya kondomu inayopatikana katika maeneo ya umma unaweza kutumia, lakini kuna wengi watakwenda dukani, maanake watangojea saa za usiku aende katika kituo cha chemist ama aende dukani. Kuna wale wamekutajia kwamba zina gharama ya juu, tuweze kuondoa hiyo kama lawama ama kijisababu cha kisingizio kwa vijana.
Sikesema kweli kweli ni gharama la juu, ni zile ambazo ziko bure huwa zina watu hazipendi, hawazitaki, wanaona ni kama it's too free, it has when
Naam. Kwa hivyo haijatengezwa kwa njia ambayo pengine ina manufaa mazuri ama kadhalika.
yeah. So ukitaka kwenda kuchukua, ukitaka kutumia ile condom sasa inauzwa, inakuwa sasa changamoto tena.
Naam.
Yes, that's the notion.
Asante. Dr. Ruth, umesikiza vijisababu, na hicho kijisababu cha kuwa mipira ya kondomu inayotolewa na serikali ni visababu tumevisikia kwa wingi. Hatuwezi kutaja majina, hatuwezi kusema, lakini wengi wamelalamikia wakisema kwamba pengine hazitengezwi kwa njia ya ustaarabu na haziwapendezi wale wanaozitumia. Lakini pia zaidi ya hayo, zungumzia zile changamoto ama hivi vijisababu ambavyo vinatolewa na vijana kutotaka kutumia kinga
Asante sana Nimrod. Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba zile kondomu zinapeanwa na serikali haziko bure, ni taxpayers money. Kwa mwaka tunahitaji about 1.2 billion Kenya shillings kununua zile kondomu. Kwa hivyo haziko bure kwa mwaka.
kwa mwaka.
1.2 billion shillings.
Kwa hiyo inasema ni mipira mingapi hiyo mnatoa
About 194 million mpira kwa mwaka.
kwa mwaka?
Na hiyo tunatoa, tunajua itoshelezi kila mtu vile amesema. Lakini hiyo ile kitu jambo kubwa sana, kwa sababu Wakenya wameekelea kwa akili yao kitu ikiwa bure imepewana na serikali haiko high quality. Lakini vile wajui hizo pesa ni zao, kwa sababu pesa zenye zinaenda kununua zile condom wamelipia kwa tax. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati watu wanapata free condoms, unapata sana sana vijana pia utumizi. Kuna wakati nilipata pahali unapata vijana wanachukua hiyo kondomu wanaikata ile part ya juu wanafungia socks, kwa sababu wanafikiria hiyo ni kitu ya bure. Lakini haswa kuna hiyo sababu Laura ametaja ya kwamba kama ni wamama kweli, wakati wanaenda kuuliza maneno ya condom wanaogopa wale mabwana zao, especially kama kuna vita ya bwana na bibi ama msichana na kijana, kwa sababu hiyo swali la uniamini. Na hilo ndio jambo kubwa sana, changamoto kubwa sana kwa watu wakiwa kwa ndoa, wakiwa kwa mapenzi, kwa sababu pia pale kwa ndoa unajua haswa kama ni ule bwanako anatembea nje, lakini uko pale unataka kutumia mpira, lakini kama uko unatumia mpira awali unaanza kuuliza bwanako atumie mpira, basi inaleta ile msongano kwa ndoa. Na tunataka kuanza kutoa hiyo kitu kwa sababu condom imeumbwa, imetengenezwa ya kutuzuia kwa magonjwa na kutuzuia pia kwa mimba za zile hatutaki kuwa na watoto. Na ndio maana tunasema wakati wewe unaongea ama yeye anaongea na wale vijana huko kwa mtaa, tuongee hili jambo la condom, kwa sababu condom zinafichwa. Hata kwa nyumba inafichwa. Ukiona sana sana kama vijana wanaifunga ndani ya wallet ndani kabisa. Na hiyo condom daktari atakuelezea kwamba kwa sababu ya kufungwa hivyo na kufichwa pia inapata joto, inaharibika. Jambo la pili kwa vijana, unasikia hii kitu anasema trust for a week. Wanatumia condom wiki moja, wiki ya pili wameanza kutrustiana kwa sababu ya ule familiarity. Wanasema sasa hii mpira tuweke kando. Na hilo jambo ndio limechangia sana. Tunaona wale wanakuwa na ile tunaita serial monogamy. Leo wako na huyu wanaanza condom, kesho yake wako na mwingine, akishamaliza wiki tatu, mwezi tatu, alimaliza condom wiki ya kwanza, akaenda bila condom mwezi ya tatu atumii condom, akipata mpenzi mwingine hivyo hivyo tu. Na ndio maana tunasema wakati watu wanakutana ni vizuri kama ni vijana wakubaliane ya kwamba sisi hatutaki kuzaa, si ndio? Kwa hivyo tunafanya ngono, tunafanya mapenzi. Kama tunafanya mapenzi, tutaki kuzaa, tutaki kupata ugonjwa, tutaki kupata ugonjwa ya zinaa ama HIV, tutumie nini? Na hiyo ndio kinga la kwanza. Pia tuko na jambo lingine lile daktari ametajia kwamba Saa zingine hizo mpira pia sisi tuna prioritize. Wakati zile za public sector ziko, tuna prioritize wale wajiwezi. Tuko na group moja ile tunaita discordant couples. Hawa ni wale tunajua bibi labda ako na HIV, bwana hana, bwana ako na HIV, bibi hana. Hizo tunapeana kwa hospitali. Pia tunaangalia pahali watu wako wengi, kama ni university ama any camps, organized uniform services, ama pahali watu tu wanakutana wengi. Pia tuna make sure that zile condom za free zinaenda hapo kwa dispensers. Changamoto kubwa ni ya kwamba ukilinganisha Kenya na countries zingine, nitembee tu hivi niulize mtu, je, wewe ulitumia condom? Say, tuseme 53% wakwambie nimetumia. Na je, usipopata free condom unaweza nunua condom? 93% wanakuambia ninaweza nunua condom. Ukiendelea chini kidogo useme nani amenunua condom kama hakupata condom, unapata saa zingine hizo figures zinaenda zikidrop.
Naenda kupungua.
Pande hii tunasema za bure ziko hivi. Pande ingine zile tunanunua pia unapata Kenya market share kulinganisha country kama Nigeria, 84% watu wote wanategemea hizi condom za serikali. Ukiangalia Nigeria, only 23% ya watu wa Nigeria wanategemea condom za hizi tunasema free to the public. 58% ya watu wa Nigeria wanategemea, wananunua condoms, wanaweza enda kwa duka wanunue. Lakini Kenya only 14% watanunua zile kwanza hizo tunasema za promotion, kwa sababu kuna zile kampuni zinafanya promotion na za market, zile ziko market, zimekuwa kwa market, hata wale wanajiweza tuko na market share only 2%. Ukilinganisha Nigeria ni 19%. Kwa hivyo shida ni nini? Shida ni vile tumekuwa tukiongea juu ya hii condom. Tumekuwa tukiongea kama condom ni kitu yenye iko na aibu, haiwezi tajwa, na tujakuwa tukihamasisha watu ya kwamba na unyanyapaa.
Imehusishwa na unyanyapaa mwingi. Daktari, nikuulize swali hili, maanake ni swala ambalo hata sasa hivi tukizungumza masuala ya mipira ya kondomu, kuna wale katika fikra zao wanajua tu kondomu za wanaume peke yake, ila kuna kondomu za kina dada, kuna kondomu za wanawake. Tuzungumzie swala hilo, maanake hilo pia ni donda sugu, na nafikiri ukiangalia katika utafiti utakuta kwamba kina mama wengi au kina dada wengi hawajawahi hata kununua au kuzitumia. Tupe sababu zao, kwa sababu wengi wao utakuta kwamba wanatumainia kwamba waume peke yao ndio wanastahili kujikinga, ila wao hawastahili kujikinga. Nipe taswira hiyo. Pili, zungumzia mtu ambaye amekuwa na uhusiano na msichana au mwanamke na wakafanya tendo la ngono pasi na kutumia kinga. Wakitoka pale, kila mtu anakwenda njia zake, anakuwa na ujasiri kwamba lakini si juzi nilifanya, kwani kuna shida gani? Kwa hivyo inakuwa desturi. Kwa bahati anakuwa ni mtu pengine haambukizi ugonjwa wote, lakini kwa fikra zake inakuwa sasa ni desturi, kwa kuwa kama yule wa pili ama watatu wa nne alipita nyuma sikumwamini, lakini niko sawa, kwa hivyo naendelea tu. Nipe mtazamo wako kwa hayo masuala mawili.
Asante sana. Wacha niongee kidogo juu ya female condom. Female condom vile iliingia sokoni, iliingia na wakati watu tayari walikuwa wanajua male condom. Na condom ya kwanza ile ilifika ya female condom ilienda sokoni na watu wakakuwa wakilalamika kidogo, ya kwanza kuivalisha ni ngumu. Na wakati huo zile pesa zilikuwa za kuhamasisha wamama juu ya kutumia female condom hazikuwa mingi sana, kwa hivyo watu wengi hawakufunzwa jinsi ya kutumia hizo condom vizuri. Lakini hata hivyo hizo condom ziko kwa soko na ziko pia kwa serikali. Na vile umesema ni ukweli, ile stigma iko, hata nikitoa sasa kwa sababu iko mrefu kidogo, watu wengi sana wakiangalia tu hivi wanasema hiyo ni kitu, wanakata tamaa.
Inawakata tamaa kabisa.
Na ni vizuri sana wale wametumia, wametuelezea kwamba especially wale wamama kama wanafanya ngono kama ile sex work, kama wale wamama wanakuwa na wanaume wale wanawachapa, akivaa ile condom anasikia yeye mwenyewe ako in charge, kwa sababu unaweza vaa kabla ya huyo mtu afike. Na hiyo ndio muhimu ya hiyo female condom, kwa sababu inaweza kaa pale, si kama male condom, inaweza kaa pale, unaweza vaa masaa yote tu unakaa nayo ukijua mimi niko protected. Jambo la pili ya hiyo female condom ni sana sana kwa wale wasichana wadogo, ni vile tu tunasema kama tampon.
Najua kuvalisha hiyo kitu ndio uingishe vizuri, lazima ukuwe unafunzwa. Na pia hiyo female condom iko na hiyo shida, lazima mtu akwambie lazima ushike hivi upandishe juu.
Na kuonyesha
Na kusema ukweli Nimrod, ni iko tu si, hata Laura anaweza sema si kitu unaangalianga tu hivi kitambo uanze kufikiria ujue vile inavalishwa, unakuwa na ile changamoto.
si kitu rahisi.
Lakini hata hivyo it is one of the most important tool ile imefikia wamama, kwa sababu wamama wamekuwa na tool kidogo sana ile wanaweza jikinga nayo. Desturi ya kwamba jana nilifanya ngono na fulani nikakuwa sawa, kesho nikapata mwingine nikakuwa sawa. Hiyo ni desturi ile tunaona sana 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 kwa vijana. Nimesikia vijana wengi wakiniambia, mimi unajua nimefanya hii ngono miaka 3 na nikaenda kupimwa HIV sikupatikana na ugonjwa. Hiyo ni kama mtu anatafuta kitu. Na sana daktari atakuelezea ile siku inampata, hata kama ni miaka 5, sasa ndiye anaanza kusema ningalijua. Na tutaki ifike hapo, ndio tunasema hata kama umekuwa na ile chance ya ule mtu umekutana naye hawa watu 10 hawakuwa na ugonjwa, kwa sababu hiyo ugonjwa kuipata lazima ukuwe umekutana na mtu ako nayo. So huwezi endelea kuitafuta mpaka uitafute ndio uipate, na umeambiwa hii ugonjwa iko, umeona watu wamepatwa na hii ugonjwa. Na hata usipopata ugonjwa ya kusema for example HIV, kuna ugonjwa zingine kama syphilis. Syphilis tunaona hata vijana wakiaga dunia kwa sababu sana sana syphilis ile phase ya mwisho inapata akili na unapata stroke. So hiyo magonjwa zote hatujaelezea wananchi vizuri. Kuna hii ugonjwa tunajua ya kwamba watu wengi sana wajaweza kuangalia uhusiano ya ugonjwa kama human papilloma virus yenye unaweza pata pia kwa mapenzi na cervical cancer. Watu wengi wajaelewa kitu kama hiyo, ya kwamba naweza fanya ngono nijikinge hizo magonjwa zisikuje karibu na mimi mapema, kwa sababu tunajua cancers mingi sana za cervical cancer pia zinachangiwa na human papilloma virus yenye unapata pia kwa ngono. So tena ukiangalia vile daktari amesema hapa, ugonjwa kama ile ya gonorrhea ama ugonjwa zingine zile zinaenda kwa uzazi, zinafunga ile mshipa ya uzazi, zinakaa, chlamydia inakaa na wewe miaka mingi sana, na kama wewe ni msichana au hujui uko na hiyo ugonjwa, wakati labda unataka kuanzisha familia ndio unaenda pale hospitalini unaambiwa mshipa imefungana. Kwa hivyo tukiongea juu ya condom tunaongea juu ya maisha, na maisha si tu ile siku napata hiyo ugonjwa, ni wakati mwingi sana utakuja baadaye kujua kuna jambo lifanyika, na huwezi sasa kuanza kusema nilishikishwa na nani. Hapana, ndio maana tunasema kinga mkononi ni maisha yako.
Najua daktari una shughuli nyinginezo, lakini kwa dakika moja pengine tu ushauri wako wa mwisho, hasa wakati ambapo tunaadhimisha siku hii ya kesho, ungependa kuona nini tofauti vijana wanafanya? Najua tutabakia na daktari na Bi Laura. Naam, pengine kauli yako.
Asante.
Naam.
Nimrod, kwangu mimi nafanya kazi nikifikiria kama nchi mwaka wa 20 na 2030 na 30 tutakuwa tukisema maugonjwa zingine kama HIV tunaenda kumaliza. Na kama tunamaliza huu ugonjwa, je, ni nini haswa kitu moja ile tunaweza fanya tuseme hiyo ikifanyika hivi tunaweza ona mwisho? Na kitu moja ni kondom. Kama sisi wote wale wanasema niko na wapenzi 7.4 per year, 2.3 per year, unajua hizo ni statistics unasema. Kila mtu anasema kwa wapenzi wote mimi nimecondomize, niko safe na mwenzangu ako safe, basi hiyo barabara tutaiona
Je, ungependa kuona nafasi ambapo wanawake ama wapenzi wa kike wanakuwa na ujasiri kwamba akiwa anapata mpenzi wa kiume pia mwenyewe amejibebea, kwa sababu pia hilo nafikiri linakuwa tatizo.
kabisa kabisa. Na ndio nilikuwa nataka kusema ile tunaita agency. Agency kwa doa. Unajua sana sana hata wale wameolewa unapata sana sana ni kuangalia simu, bwana wako ameongea na nani, alikuwa na msichana mgani jana. Lakini haswa kama shida ni kujikinga, basi muongee juu ya kondomu, kwa sababu hii ingine ya kutafutana na masimu na kuangaliana hivi ndio inaleta hivi, unaona hata mauaji. Kwa hivyo tunataka kuhamasisha wale wenzetu wa mama wazee, kondom ndio ile kitu inaweza kuweka safe, kwa sababu wewe kama umeenda nje ya ngono, kama ni wasichana wadogo wanafanya mapenzi, ukiwa kama uko safe na ule umefanya ngono na yeye pia ako safe. Hata ukirudi kwa ule mwenzako mwenye mnaishi na yeye, basi hiyo mvutano ya mimi umenishikisha ugonjwa ama utaniletea hii inaweza kuwa imekoma.
Naam.
Asante sana Daktari Ruth, asante sana kwa maelezo na mawaidha yako na vile vile ushauri, na kutakia kila laheri haswa katika siku ya kesho ambapo mtakuwa mnafanya maadhimisho. Bila shaka tutaweza kuchangia mjadala huu wakati mwingine. Daktari Kinyanjui, nafikiri niwe na nafasi kuendelea na wewe kwa swali hili. Wakati tunapozungumzia jumuiya ya vijana, tupe uhalisia. Kijana anapochukua uamuzi wa kusema kwamba hatatumia kinga, unamchukulia kama kijana aina gani? Na anapokuja ofisini mwako ama katika vituo vyenu, ushauri wenu wa kwanza huwa ni ushauri wa aina gani?
Nimrod, niseme kwamba nimekuwa nikifuatilia mambo kuangalia kuna tofauti gani ya vijana wetu hapa Afrika, Kenya na Afrika na vijana wa ng'ambo. Swali tulijiuliza ni kwamba inawezekana kwamba vijana wetu wanahusika kwenye ngono sana kuliko vijana walio ng'ambo. Na jambo ambalo tumekuja kugundua ni kwamba hiyo sio sababu. Vijana wote wanahusika kwenye ngono, ni tuseme ni sawa sawa hapa na ng'ambo. Tofauti iko hapa. Vijana wa ng'ambo ikijulikana tu fulani amehusika kwenye ngono ambayo wanaita unsafe sex, unprotected sex, hata utakuwa ni kama inakuwa ni kama ni tabu. Unakuwa ni kama mwiko pale.
Naam, naam, naam.
Inakuwa ni unaonekana mtu anaonekana kijana ambaye hajielewi, ni zuzu na kila mtu anataka kumkimbia.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa si fashion kukuwa na unsafe sex.
Daktari Laura amezungumzia unyanyapaa ambao vijana wanakumbana nao, iwe ni wasichana ama wavulana, katika kwenda kununua mipira ya kondomu katika maduka, vituo vya matibabu ama sehemu zozote tu.
Yes.
Kitu gani ambacho unahisi kinaleta ule unyanyapaa? Je, ni wale wauzaji katika kumwangalia mtu kwa kejeli kwamba naelewa unanunua kwenda kutumia kwa sababu gani? Na unyanyapaa ule unaweza kuondolewa namna gani?
Niseme unyanyapaa ndio unachangia vijana wetu kuendelea kufanya unsafe sex kwa sababu wanaogopa kuonekana na kondomu. Na unyanyapaa huu unatoka kwenye mila na desturi zetu. Unajua pale nyumbani mambo ya ngono hayaongelewi. Huwezi kuongea na mama, huwezi kuongea na baba. Niseme kwa mila zetu, mimi kama nilivyojifunza mambo mengi kuhusu mahusiano nilifunzwa na nilielezwa na nyanya na babu, haswa babu. Vijana wote walikuwa wanaitwa pale kuongea na babu, na babu alikuwa anatuelezea mambo kinagaubaga, hana kuficha ficha. Nafikiria miaka ikishasonga ujasiri unaingia na tuseme hata ile wisdom. Sasa naona vijana wa siku hizi wamepoteza ile connection na walezi ambao wanaweza kuwaeleza mambo haya kinagaubaga. Hapa town hakuna babu, hakuna nyanya. Kwa hivyo wanaotufunza ni wenzetu ama YouTube ama mtandao mwingine yoyote. Na kwa hivyo mambo ambayo tuna vijana wanajifunza ni mambo ambayo hayawasaidii. Na kwa hivyo kasumba hii imeendelea kutoka nyumbani. Hakuna mtu anaongea kuhusu mambo ya ngono. Kasumba hii inaelekea shuleni. Shuleni kule hakukubaliwi kuongea chochote kuhusu mahusiano. Nasikia nilishangaza sana Bwana Nimrod kwenda kwenye college ya walimu na nikaambiwa haiwezekani kuongea kuhusu mambo ya condom ama kuleta condom hapa.
Somo. Na ni wakuu wa taasisi wanakuambia hivyo.
Wakuu wa taasisi, na hiyo ni taasisi inayofunza walimu ambao ni watu wazima ambao wako na zaidi ya miaka 10 na hata 20. Haikubaliki. Sasa mwalimu ule ataendaje shuleni kuwa ni ataweza kuwafunza wanafunzi pale? Kwa hivyo inaonekana sisi wenyewe kama society tumekimbia kuongea kuhusu jambo hili ambalo ni muhimu, kwa sababu ngono ni muhimu, kwa sababu hivyo ndivyo kizazi cha kesho kitapatikana na kuendeleza uchumi wa nchi, kuendeleza maisha ya mwanadamu.
Naam. Naam. Laura, hatuwezi kuepuka.
Kwa hivyo hatuwezi kukimbia kuongea kuhusu jambo, hatuwezi kuepuka.
Hatuwezi kuepuka. Laura, nikuulize swali hili kabla ya kwenda mapumzikoni. Imetokea kwamba umeweza kuzungumza na baadhi ya wasichana wakakwambia kwamba wakati wa kuvunja ungo ama ku break virginity, Hawakutumia mipira ya kondomu na inatokea kwamba idadi kubwa inafanya hivyo. Je, hiyo ni moja ya sababu ambayo imewafanya kuwa wana ule ujasiri wa kwamba kama wakati wa kuvunja ungo sikutumia ama mpenzi wangu hakutumia, kuna haja gani tena ya kuitumia? Je, hilo linatokea ama ni swala ambalo linazungumziwa katika jamii na wasichana na wavulana ama namna gani?
Okay, kuna hilo na kuna dhana potovu kwamba kutumia kondom, unajua pia saa zingine watu wanapima na macho. Like unaona mwenzako, unamwona ako sawa, ana afya, hautamshuku. Unaona, huyu siwezi mshuku kama ana virusi vya ukimwi ama ana au magonjwa wowote.
Ama na ugonjwa wowote?
So unapata wanapima na macho, you're like, if he looks okay, then let's just go down. Sio lazima nitumie mpira.
Naam. Je, inahofisha kwamba idadi hiyo basi inapelekea kuongezeka kwa magonjwa ya zinaa baadaye?
Inahofisha sana kwa sababu kuna ile notion imeshatolewa kwamba ni jukumu langu kutumia mpira. Unajua tumewekelea ile jukumu kwa mwenzako kama atakuja na hiyo kondomu ama hatakuja nayo hatutaweza kutumia. So hiyo jukumu imewekelewa mtu mwingine na inatakiwa kuwa jukumu letu la kwanza kwamba natakiwa kutumia kondom. Kama ni mwenzangu hana, niwe nayo.
Naam. Laura, nitakuja kwako baadaye uniambie ni hamasisho gani unaendeleza katika kuwahimiza vijana kujikinga, na vile vile daktari tutazungumzia mengi, lakini kwa sasa tunakwenda mapumzikoni kidogo tu tukupashe baadhi ya taarifa tunazozipa kipaumbele mwendo wa saa 7 mchana, lakini kwa sasa usiondoke, tunarejea hivi punde.